Kufikia Jumatatu asubuhi, mkurugenzi wa maendeleo ya makazi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi na mkurugenzi wa upimaji na ramani wao wamefika hapa, waje waongeze nguvu ya wataalamu wetu wanaotumika kwenye halmashauri ya jiji. Kazi ya kupanga na kupima ianze kufanyika.
Ni kauli ya maagizo yaliyotolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Slaaa siku ya hafla ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu wa AFCON 2027 kwa Katibu Mkuu wa Wizara, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Makazi, Mkurugenzi wa Upimaji wa Ramani pamoja na maafisa ardhi wa Halmashauri ya Jiji la Arusha kuweka kambi katika eneo la Olmoti kunakotarajiwa kujengwa uwanja wa mpira wa miguu wa AFCON utakaotumika 2027. Daily News Digital ilifika eneo linalotarajiwa kujengwa uwanja huo Olmoti na kushuhudia agizo hilo likiwa limetimia, ambapo timu nzima ipo saiti kuhakikisha taratibu zote za upimaji wa maeneo hayo zinafuatwa.
Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwamba timu yote ya Wizara ya Ardhi kutoka Dodoma na hapa Arusha watakuwa na site kuanzia Jumatatu. Kwa kuanzia Jumatatu tuko hapa site tukiendelea na kazi. Tumepata ugeni wa wakurugenzi wa mipango miji, upimaji pamoja na ofisi ya DPP wako hapa kwa ajili ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri. Kwa tuko kuanzia Jumatatu mpaka siku zote 90 tutakuwa hapa site tukiendelea kuhudumia watu, na tangu Jumatatu tunaendelea kuhudumia watu na kazi yetu ni nzuri, na tunaamini ndani ya hizo siku 90 tutakuwa tumekamilisha na tumetekeleza kikamilifu agizo la Mheshimiwa Waziri. Sio wote tumekuja huku, bali timu iliyoko huku na timu nyingine huko mjini, kwa kote tunafanya kazi kwa coordinate. Kwa sio kwamba ofisi za mjini zimefungwa, bado zinaendelea, lakini ipo timu iliyoko huku na timu nyingine iko kule mjini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya makazi Wizara ya Ardhi, George Pangawe, amesema maagizo ya wizara ni kupima na kuendeleza eneo hilo kwa ajili ya mpango na kukidhi hadhi ya mashindano hayo.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry William Slaaa ameelekeza kwamba lazima eneo hili lipangwe na kupimwa ili liendelezwe kwa mujibu wa mpango na likidhi hadhi ya kwamba hapa patakuwa na shughuli mbalimbali za kimataifa. Kwa hiyo ni lazima lipangwe eneo lote linalozunguka uwanja huo ili liendelezwe katika hali ya mpango ambao unaakisi hadhi ya mashindano hayo. Kwa hiyo tupo hapa kushirikiana na wenzetu hao wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba kazi zinaenda kwa kasi ambayo Mheshimiwa Waziri anahitaji na kwa serikali kwa ujumla ili ifikie malengo yake ya kuwa mwenyeji ambaye amekidhi mahitaji ya mashindano ya AFCON mwaka 2027.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Mlongoine kata ya Olmoti, Lucas Lukumai, ameshukuru kwa ujio wa ujenzi wa uwanja huo sambamba na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa maafisa ardhi ili kuhakikisha maeneo hayo yote yanapimwa.
Tunaamini kwa ujio wa uwanja huu wa mpira tutapata maendeleo makubwa sana kwenye mtaa wetu, kwa sababu tuna miundombinu ya barabara ni mibovu, maji na barabara. Lakini tunaamini sasa kwa ujio huu wa uwanja huu wa mpira kila kitu itakaa sawa kwenye mtaa. Nikizungumzia habari ya barabara sana sana, kwa sababu habari ya maji imesogea na umeme pia, lakini kwa upande wa miundombinu wa barabara nafikiri itakuwa mtaa utakuwa umekaa vizuri kabisa. Ni waase pia wananchi hao wa mtaa wa Mrongoine waliopo kwenye karibia na eneo hili kwamba kuna utaratibu huu wa kuja kupima sasa ardhi. Niwaombe watoe pia ushirikiano, kwa sababu wataalam tayari wako hapa na bila shaka kuanzia leo wako hapa na kuendelea kuhakikisha kwamba maeneo haya yote ya Mrongoine yanakwenda kupimwa. Kwa hiyo ni waombe watoe ushirikiano na waweze kuwapokea wataalam kwa ajili ya kuwaelekeza namna ya kupima kwa ajili ya utaratibu wa mpango mji kwenye mtaa wetu.
Mradi huu serikali imetuletea. Tunashukuru kwa sababu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa mradi huu na ametupendelea, na sisi tunamshukuru sana mama pamoja na wizara yote, wizara ya michezo kwa kututhamini kwa mradi huu, na vile vile kwa wale wananchi tunapokea kwa mikono miwili kwa furaha bila dukuduku yoyote. Tunaamini kabisa kwamba mama ametupendelea. Uwepo wa uwanja huu tumepata fursa kama maji ambao tayari nafikiri hata serikali tumeanza kuona huduma ya maji kabla ya uwanja. Lingine barabara, huduma yake tumeanza kuona hasa hospitali najua tutapata, na shughuli kwa mfano ajira ndogo ndogo, vijana, kina mama Watapata ajira. Thamani ya mtaa umekuwa mkubwa kwa sababu tayari ya mradi huu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naishukuru sana serikali, Mama Samia na sekta zote za serikali.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.